Ziiki wameamua kumjibu Diamondplatnumz baada ya kuweza kuwaandikia ujumbe mzito sana. Diamond amelalamika na amekuwa akilivungia hili swala kwa muda mrefu, lakini leo ameamua kuambia mashabiki wafahamu kitu ambacho huwa anafanyiwa na hawa Ziiki ambao wamekuwa wakishirikiana naye kwenye kudistribute ama kusambaza kazi zake binafsi, lakini pia kwenye record label yake ya WCB. So Ziiki wameandika hivi: Ziiki Media Entertainment, tumepokea malalamiko kutoka kwenye lebo ya Wasafi juu ya kuzuiwa kwa kazi ya msanii Lavalava akishirikiana na Diamondplatnumz. Taarifa kuhusu release ya wimbo huo tumepokea tofauti na vile tulivyokubaliana, ambapo kimkataba msanii anapaswa kuwasilisha wimbo walau wiki 3 kabla ya wimbo kutoka, au kukiwa na sababu zilizo nje ya uwezo wao tunaweza kumpatia walau siku 7 ili wimbo uweze kutoka. Wimbo ulio lalamikiwa ni Kibango wa Lavalava, uliwasilishwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2024 na kutaka kutolewa siku ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo kwa hali ya kawaida iko nje kabisa ya mkataba na utaratibu uliokuwa umepangwa. Utaratibu wa utoaji wa nyimbo uko wazi na hii inaeleweka kwa wasanii wote duniani kuwa utaratibu mzuri wa kuachia wimbo kwa DSPC zote wanahitaji kusubmit, I mean, wote wanahitaji kusubmit nyimbo siku 21 ambazo ni sawa na wiki 3 kabla ya kutoka, na sio Ziiki Media tu au Ziiki inazuia nyimbo ya msanii. Hapana. Tunaelewa kuna platform nyingi sana duniani za kusikiliza nyimbo na ambazo utaratibu huu umeweka na sio Ziiki Media. Kila mara tumekuwa tukiwaelewesha wasanii wengi hasa kutokea Tanzania juu ya utoaji kazi kwenye digital platform zote. Hii inaendelea, hii inaeleweka ukiachana na YouTube pamoja na local platforms kama Audiomack pamoja na Boomplay. Tungependa kuwajuza kuwa Ziiki Media hatujazuia wimbo wa Lavalava na Diamondplatnumz kama ilivyoelezwa na msanii Diamondplatnumz. Tunaamini sana kipaji na uwezo wa wasanii wetu kufanikiwa kimataifa, kujenga heshima ya muziki wa Tanzania. Tumejitahidi sana kupambana na hii. Tunaomba wasanii washirikiane na sisi kufikisha malengo yetu kwa pamoja kwa kufuatilia taratibu za biashara na kidijitali. Asante Ziiki Media Limited, tarehe 19 April 2024. So huu ni ujumbe kutokea kwa Ziiki na nadhani Diamondplatnumz atakuwa ameupokea vile vile, kwa sababu yeye amelalamika. Kama hujasikiliza ama hujaweza kutazama hiyo story, ni kuhusiana na Diamond alivyoandika kuhusiana na Ziiki. Lavalava anatakiwa aachie nyimbo lakini Ziiki wameizuia kama watu ambao wanahusika kusambaza nyimbo za wasanii hao, ikiwemo wasanii wengi Tanzania na kutokea WCB pia. So kutokana na malalamiko, Diamond alisema hata kama Ziiki hawatoachia hiyo, hawatoruhusu kazi itolewe, yeye ataitoa na atashare hata kwa WhatsApp, watu wataipata, kwa sababu WCB wana mashabiki wengi na watu wanapenda mziki wa Tanzania uendelee kukua, sio kusubiri subiri. So hapa tunaona kuna tofauti kidogo. Ziiki ukikumbuka, sio mara ya kwanza kuweza kuripotiwa kwenye hizi mambo, mara walipi hawatoi pesa zinazoingia kwa baadhi ya wasanii, lakini pia hii ni ripoti nyingine ambayo tumeipata kwamba wanazuia nyimbo ya Lavalava kutolewa siku ambayo record label imepanga. So kwa upande mmoja tunaweza kusema Ziiki wako sahihi, kwa sababu kama mmeingia mkataba na watu inabidi mfuate mkataba mlioingia. Mmekubaliana kutoa nyimbo baada ya wiki 3, inabidi mfuate hivyo kabla ya wiki 3 kuachiwa. Sasa kama kutakuwa na utofauti hapo, tutasikia pia upande wa Diamondplatnumz kama atajibu ama itakuwa vipi. Mimi naitwa Lil Sike, niambie una maoni gani kuhusiana na hili hapo. Usisahau like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.